Shughulikia mambo yanayozuia ama kuchelewesha maono yako na ya familia pia. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 16 mstari wa 9. Neno la Bwana linasema hivi: kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Paulo anaeleza hapa kwenye kitabu hiki cha Wakorinto, anasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini shida kwenye huo mlango kuna upinzani. Ni mlango mkubwa, tena una manufaa makubwa, una baraka nyingi, una neema nyingi. Ni mlango wenye baraka sana kwa ajili yangu. Lakini hapo kwenye mlango wako wengi wanipingao. Tutaangalia mambo yanayozuia ama kuchelewesha maono yetu na hata ya familia zetu. Kwanza tuangalie maono ni nini. Maono ni picha ama taswira ya mambo yajayo. Pili, maono ni malengo au mipango ya muda ujao. Tatu, maono ni njia ya kuiendea baadaye ama kesho iliyo njema kuliko leo. Nne, maono ni mlango wa kutokea ili kuifikia baadaye ama kesho iliyo bora zaidi. Tano, maono ni daraja linalomtoa mtu upande mmoja kwenda upande wa pili ama kwenda upande mwingine, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na ni muhimu sana kwa kila mtu kuwa na maono. Mwambie mwenzako ni muhimu sana kuwa na maono. Mguse mwambie ni muhimu sana kuwa na maono. Lakini pia ni muhimu sana kwa kila familia. Msiishi tu mnalala mnaamka, hamna maono yoyote, hamna mpango wowote, hamna ratiba yoyote kuhusu baadaye ama kesho. Tuna watu wengi sana wanaishi maisha ya kubahatisha. Hana malengo yoyote, hana mipango yoyote, hana maono yoyote. Ukimuuliza mpendwa, tuko mwezi wa 8 sasa, unakaribia kuisha, una maono gani? Anakuambia mtumishi, kikubwa kupumua, kikubwa kupumua. Hata kama una kazi, ni muhimu kuwa na maono. Usisubirie upate kazi ndio uwe na maono. Jitahidi kabisa kwenye maisha yako uwe na maono. Kwa nini? Mungu anapita kila siku akitafuta nani mwenye maono, nani mwenye malengo, nani mwenye mipango apate kuifanikisha. Ndio maana kuna wimbo tunaimba kila siku asubuhi, Yesu anabisha hodi mlangoni pa wamwitao, Bwana Yesu njoo kwetu. Moja ya vitu vinavyomfanya Yesu atembelee kwenye nyumba zetu, kwenye maisha yetu, anatafuta nani ambaye mipango, nani ana malengo, nani ana maono apate kuyafanikisha, kwa sababu anajua kufanikisha maono yako anapata utukufu mkubwa sana. Bwana asifiwe. Una mtoto nyumbani, hakikisha unauliza mtoto una maono gani? Kijana una maono gani? Usimwache anyoe kiduku tu hapo nyumbani.
Usimwache apake lipushaini tu hapo nyumbani. Uliza na maono gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni muhimu sana. Maono yana vita. Shetani hapambani na kila mtu. Anapambana na watu ambao wanaitengeneza kesho yao leo. Anapambana na watu ambao wako tayari kuitengeneza baadaye yao sasa. Maono yana vita. Hata watumishi wa Bwana, shetani hapambani na kila mtumishi, hapambani na kila mchungaji na kila mwinjilisti. Kuna wengine anawaacha tu watumike, wastaafu, wapite hivi. Lakini akiona mchungaji ndani yake amebeba kesho ya Wakristo, anaiona kesho akiwa leo, huyo ndiye anapambana naye. Maono yana vita. Bwana Yesu atusaidie. Akimwona kijana kwenye familia ana maono ya kuitoa familia yake eneo moja kwenda eneo jingine, atapambana naye. Wale ambao hawana maono hutaona akishughulika naye, anamwacha tu, sababu hana madhara kwake. Wenye maono ndio ambao wanapambana nao. Maono yana vita. Jambo la kwanza linaloweza kuzuia ama kuchelewesha maono ya mtu ama maono ya familia. Jambo la kwanza unalopaswa kulishughulikia kwa haraka lisizuie maono yako ama lisicheleweshe, linaitwa dhambi. Nataka nikuambie hivi, haitoshi kuwa na maono, haitoshi kuwa na mipango kama hautajua namna ya kuishinda dhambi kwenye maisha yako. Kama utaogelea kwenye dhambi, dhambi itakuzuia. Dhambi itachelewesha maono yako. Hata kama unafanya kazi kanisani, dhambi itachelewesha maono. Hata kama wewe ni mhubiri kama mimi, kama unaogelea kwenye dhambi, hata kama una cheo kanisani, unaitwa nguzo ya kanisa. Sio kuna watu ni nguzo. Mwambie mwenzako wewe ni nguzo ama ni fito? Haitoshi kuitwa nguzo, tegemeo, rafiki, kama maisha yako ni nje ya Yesu, hutafanikiwa. Ili ufanikiwe, ingia ndani ya Yesu. Watu wengi wako ndani ya dhehebu, hawako ndani ya Yesu. Watu wengi wanatembea kutafuta miujiza, wanakimbia huko na kule, wanasema tumelogwa, lakini kilichozuia dhambi. Mwambie mwenzako dhambi. Na hii injili wengi sana hawaipendi sana. Anataka tu aibiwe, aambiwe, pokea gari yako. Mwambie mwenzako kutoka wapi? Kuendesha yenyewe hujui. Anataka tu aambiwe, ninaona gorofa. Leo nakwambia naona gorofa ya dhambi kwanza, ikibomoka hiyo ndio utapata gorofa ya nyumba. Ambia tupokea hela. Mbona mwenzako hela kutoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni kizuizi namba moja cha maono ya mtu na familia. Naposema dhambi, maana tazungumzia uasi. Dhambi ni uasi, Biblia inasema. Dhambi ni uasi. Na wote wanaofanya dhambi wanaasi ama kuwa nje ya Yesu. Usipotengeneza maisha yako ukaishi kwenye dhambi, hiyo dhambi itakuzuia. Mwambie mwenzako, shinda dhambi ufanikiwe.
Kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Biblia inasema kwa habari ya mkono wa Bwana kuokoa, hauna shida, unaokoa. Kwa habari ya sikio lake si zito, anasikia. Nini kinazuia wewe kupokea? Anasema dhambi, maovu na dhambi zimewafarikisha, zimetengeneza mgogoro baina yako na unayemuomba. Ni kweli unaitwa Mkristo, lakini kuna mgogoro baina yako na huyo Kristo. Ni kweli ni mtumishi kanisani, lakini kuna mgogoro baina yako na unayemtumikia. Si unajua Biblia inasema si kila anayemuita anayesema Bwana Bwana. Ni kweli unaimba pambio, unaimba kwaya, lakini kuna kamgogoro usipokamaliza hako. Liko jambo mbele yako, iko dhambi unatembea nayo, usipoishinda, usipoiacha, hata kama una vitendo vya imani nyumbani, hata kama una fruto ya upako, hata kama una chumvi ya upako, hata kama una mafuta ya upako, mafuta ya upako ya kweli ni Roho Mtakatifu apate nafasi ndani yako kwanza. Hayo mengine tazidishiwa. Yesu kwanza apate nafasi. Watu wengi hatumtaki Yesu, tunataka baraka za Yesu. Hatumtaki Yesu, tunataka nguvu zake. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Bwana kwanza, alafu nguvu zake zitafuata. Tuna watu makanisani, tukiangalia hivi tunasema kanisa limejaa. Kumbe mbinguni wanaonekana watu wawili ama watatu, hawako kwenye kitabu cha mwana kondoo, ingawa wako makanisani wanaimba na nyimbo, wachawi hawataingia mbinguni. Jana tu walitoka kwa mganga, na tukipiga pambio naona unaimba ameniona, ameniona. Mwambie mwenzako, nani huyo? Dhambi ya uasherati na kunyongea chini. Kwa jina la Yesu, mwache mume wa mtu aende kwa mkewe. Rafiki, hiyo ndio inayokuchelewesha baraka zako. Kamata wake za watu. Ukimwona kama mtu kanyosha uso wake, sema mtumishi wa Bwana, lakini yuko na mke wa mtu, na huenda na yeye mwenyewe yuko hapa kwenye mkutano anamwangalia tu. Hiyo ni dhambi ya kupasa uishinde, usione baraka za Bwana. Haleluya jamani, haleluya. Wengine ni vijana, mko hapa mna maono makubwa, lakini uzinzi unakuendesha bodaboda inajifunza. Na ukiulizwa acha sasa, Najua ujana, ujana, ujana.
Ujana sio kutenda dhambi. Vijana wenye akili na wajanja wanakimbilia kwa Yesu Bwana.
Wanamtaka Yesu kwanza.
Umepanga wadada wa watu 7 na wanajivunia,
Mimi ni kidume yani.
Na maskini watoto wa watu huko waliko, kila mmoja anahesabu,
yes, only me, only me.
Ungejua uko kwenye foleni.
Acha, mwambie mwenzako acha. Wengine ni waizi, yuko kanisani lakini mwizi kabisa, ni mpiga dili kazini kwao.
Na kuna watu wanaiba mpaka nguo za watu zikianikwa. Mazani kaanika nguo zake zile za mwisho kuvua na za kwanza kuvaa,
anapita nazo.
Dhambi inaondoa uwepo wa Mungu. Watu wengi wanapuyanga, hawana uwepo wa Mungu. Wanafanya kazi hawaoni faida, hakuna uwepo wa Mungu.
Kwa nini? Wanaishi kwenye dhambi.
Na mimi sikwambii punguza dhambi, nakwambia acha,
inazuia mkono wa Mungu kutenda kazi.
Dhambi inazuia mkono wa Mungu.
Tatu, dhambi inapofanyika inazuia uso wa Mungu kumtazama mtu.
Neno kumtazama manake unakosa ule uangalizi
wa kimungu. Unaweza fungua biashara
ikavamiwa. Kwa nini? Hakuna uangalizi wa Mungu.
Unaweza kuwa na watoto wakavamiwa.
Kwa nini? Hawana uangalizi wa Mungu. Dhambi inazuia uso wa Mungu usimtazame mtu. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 39 mstari ule wa 9, utamwona mtumishi wa Mungu anaitwa Yusufu. Yusufu
alishinda dhambi.
Si kwamba hakuwa mwanadamu, alikuwa mwanadamu. Tena ninaposoma hii habari napiga picha vijana wa leo, sisi tulioko kizazi hiki. Yaani napiga mahesabu hivi, hii leo tungeshinda kweli? Kwa sababu uwe na uhakika Yusufu aliangukia mikononi mwa mwanamke mwenye maokoto. Mwambie mwenzako mwenye maokoto.
Alafu ni mke wa bosi, wa kiongozi. Biblia inasema yule mama akamtamani Yusufu,
na Yusufu anatajwa alikuwa mzuri
wa uso. Mama akamtamani,
akamtega mitego yote, akamtega jamaa anachomoa, akamtega jamaa anachomoa.
Siku moja akamkamata kwa nguvu.
Ingekuwa vijana wale wangeenda kwa mwinjilisti,
naomba kesho Jumapili nimshukuru Mungu.
Kwa nini? Amenitendea mambo makubwa. Kijana alikuwa na uhakika wa kupata usafiri,
kupata maisha,
kuvaa vizuri, kula vizuri na hata kutunza Alikuwa na uhakika.
familia yake.
Lakini alipochungulia akasema, nitavipata vyote, lakini nitaipoteza kesho yangu.
Nitapata magari,
kesho yangu imepotea.
Alikuwa na maono
ya kuwa waziri mkuu kesho.
Dhambi ili kuiponya kesho yake. Unapotenda dhambi, shetani anataka uiharibu kesho yako. Mungu anapokusemesha uache dhambi ni ili uwe na kesho njema.
Biblia inasema Yusufu akakimbia akaacha na vazi. Kijana wale wangebaki tu anajilamba. Watu wasijue. Yusufu akasema watu kujua si shida.
Utaona anachomwambia yule mwanamke, anamwambia nitendeje ubaya huu nimkose Mungu? Sio nimkosee, nimkose. Dhambi inakutenga na Mungu, inakufanya umkose Mungu kwenye maisha. Unaweza ukabaki na dini yako lakini huna Mungu. Umebaki na dhehebu lako, huna Mungu, itakusaidia? Una familia yako haina Mungu,
Inakusaidia nini? Bwana asipoilinda nyumba,
yeye alindaye afanya kazi bure. Una cheo ofisini, huna Mungu, utarogwa. Una nafasi mahali, huna Mungu,
itakusaidia nini?
Lakini pia dhambi inapofanyika inaondoa nyakati njema
na kufungulia nyakati mbaya kwenye maisha ya mtu. Iwe umefanya kwa siri ama wazi. Kwa sababu baba mchungaji, kwa sasa watu wanajitahidi sana, yani kuwa na maarifa ya kuweza kuficha dhambi na si kuacha dhambi. Utawaficha wanadamu, lakini utamficha nani? Mungu. Bwana asifiwe.
Na kuna watu wanajificha kwenye vipawa walivyo navyo, kwenye karama walizonazo.
Usipokuwa makini rafiki, unaweza kutumia kipawa ulichonacho kama mwavuli wa kujifichia dhambi zako. Tukikuona tunakuona mwimbaji,
unatabasamu. Mwimbaji gani? Kwaya Upendo. Naimba hapo ni mwaka wa 18 sasa. Umejifichia hapo.
Lakini kuna baba wa watu hatunzi mkewe, umemnyongea chini,
na nyimbo unaimba kabisa, ukizini utachoma moto. Wengine wamejificha kwenye nafasi walizonazo.
Matendo ya Mitume 3:19
Anaona pale anasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu
zipate kufutwa,
zipate kuja nyakati
za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Rafiki, nisikufiche, usipoacha dhambi, hata ukiombewa na nani,
dhambi ni kizuizi. Unahitaji kufanikiwa,
shinda dhambi,
acha dhambi, epuka dhambi, acha kuogelea kwenye dhambi,
ogelea kwenye damu ya Yesu. Sijisikie fahari kuogelea kwenye dhambi rafiki.
Usijisikie fahari kuitwa Mkristo jina.
Nyakati tulizo nazo ni za hatari. Usipompokea Yesu, rafiki yangu, uko hatarini.
Dunia inawayawaya, inayumba, tunasikia matukio mabaya
kila siku, alafu humtaki Yesu. Sicheze na dunia tuliyo nayo. Shetani yuko serious kuwatafuna watu na kuwameza.
Tuko kwenye nyakati ambazo watu hatupendani, hatuwaziani mema.
Anayecheka na wewe anakupenda. Rafiki yangu, kwa sasa ujanja ni kumpata Yesu.
Kati ya kitu cha maana
ni kumpata nani? Umepata dhehebu lako zuri, mpate Yesu. Usipoteze muda wako bure.
Naitwa Mkristo jina, ili usione baraka za Bwana.
Yesu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, mpate kuzaa, mpate kufanikiwa. Maana ninyi pasipo mimi hamwezi kufanya neno lolote, hamwezi kufanikiwa mkiwa nje ya Yesu. Usalama wako ni kumpata Yesu. Bwana atusaidie. Nasema tena, usalama wako ni kumpata nani? Achana na hizo dhambi, acha ushirikina,
acha uganga, acha uchawi.
Na kati ya vitu Mungu amenionyesha jana usiku kwenye maombi, alinionyesha watu wanafukuliwa kwenye ardhi, wanafukuliwa kwenye ardhi, alafu wanarudishwa nyumbani kwao. Yaani kuna mtu anayewaachia kwenye shimo, alafu kuna anayewashika mkono, anawakung'uta mavumbi, anawapeleka nyumbani, anawakabidhi nyumbani kwao, nyumbani kwao, nyumbani kwao.
Uwe na uhakika, wako watu wanafunguliwa hapa, wako watu walizuiliwa hapa, wanaenda kufufuliwa katika wafu. Bwana, uchumi wao unaachiliwa, walishikilia maisha yako wataachilia.
Wenda wengine walizikwa ili wasiolewe maskini. Dada, watu najikwatua mpaka mkwatuo unakujua. Yaani ukiingia tu duka la vipodozi, lile kopo lako linasogea kidogo hivi, kwamba mteja wangu amekuja.
Umesuka mitindo yote,
umeweka za huku, kaweka za huku, kaweka za hapa, ukanyoa, ukakrochi. Wengine wamefungwa wasipate kazi,
wanapambana, wana juhudi,
kumbe kuna mtu anawachora, tutaona.
Wengine wamezikwa ndoa zao zisiwe na amani,
hawana furaha. Hivi unajua unaweza ukazikwa ukiwa unatembea. Hujasoma kitabu cha Ufunuo, anasema mna majina ya kuwa hai lakini mmekufa.
Wengine wamezikwa kila akishika hela
magonjwa yanagonga hodi hodi,
hela inaisha, anarudi pale pale.
Kumbe wengine wamefungwa Bwana, lakini kila aliyefungwa atafunguliwa kwa jina la Yesu.
Wengine wamefungwa watoto wao wasisome,
Yesu atawafungua kwa jina la Yesu. Lakini cha kwanza, ishinde dhambi. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako.
Haleluya. Jina lako Yesu limeinuliwa zaidi ya yote, limeinuliwa. Jina lako Yesu limeinuliwa zaidi ya yote, limeinuliwa. Jina lako Yesu, Baba, zaidi ya yote, we Baba, jina lako Bwana, jina lako Bwana, zaidi ya yote, Chochote halilinganishwi na mtu yoyote, siwezi fananisha.
Bwana Mungu akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.